Akizungumza na wanachama katika uzinduzi wa ushirika wa vikoba Zanzibar, Mheshimiwa Hamadi amesema lengo la kuanzishwa kwa vikundi hivyo ni kujikwamua na hali ya kimaisha katika kuongeza kipato chao na kuwasisitiza kujikusanya pamoja ili kunufaika na misaada inayotolewa na serikali.
Ndio mimi nikawaambia wenzangu hao, tusijali chama, tusijali itikadi, twende tukafanye kazi kuhakikisha watu wetu wanaondokana na umaskini, maana hili atatuuliza Mwenyezi Mungu. Ni kwa msingi huu tunawakusanya watu wote, hatujali itikadi, tunachojali kama wewe umemtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, karibu tushirikiane tuweze kupambana na umaskini. Kuondoa umaskini Zanzibar inawezekana.
Naye mkurugenzi wa vyama vya ushirika Khamis Daudi Simba amesema atahakikisha anasimamia wanavikoba waliokuwa hawajapata usajili kusajiliwa kwa haraka kwa kufuata sheria ili kuviwezesha kutambuliwa kisheria.
Sisi tunazungumzia masuala ya uwezeshaji. Usimchukue mwananchi ukamzongazonga, unampeleka safari haijui, si sahihi. Inatakiwa tuelekezane. Taasisi ya ushirika yoyote, iwe SACCOS, iwe chama cha uzalishaji, iwe kilimo na vinginevyo, inaundwa na wananchi walio huru. Hilo lazima walijue. Wanatakiwa waongozwe kwa good governance, utawala bora.
Akisoma risala ya wanaushirika hao, Zainab Jamal amesema licha ya mafanikio wanayoyapata, lakini bado anakabiliwa na changamoto ya soko la kuuzia bidhaa zao pamoja na taaluma hafifu ya kusarifu.
Hivyo vikundi vyetu pia tunakabiliwa na changamoto mbalimbali, mfano kukosekana kwa umakini, utayari na uadilifu kwa baadhi ya vikundi, hivyo hupelekea mafanikio ya kuchelewa kuonekana kwa haraka.
Nikiripoti Hafsa Zuberi, ZBC.